Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, insha Allah ama leo nataka nitoe wasia kwa kila Muislamu ashike wasia huu, kwa sababu ni wasia ambao mara nyingi sana alikuwa akizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake mbalimbali. Sasa na sisi lazima tushike wasia huu tukitaka kufanikiwa katika dunia. Nataka nizungumze nini kuhusiana na wema? Mfanyie mwenzako wema katika maisha, mhurumie mwenzako kama unavyojihurumia nafsi yako, na kama unavyoipenda nafsi yako basi mpende mwenzako, wala usibague rangi yake, wala usibague kabila lake, wala usibague nasaba yake. Ikiwa ni Muislamu mwenzako, basi mtendee wema, kaa naye kwa huruma, kwa sababu hii ndiyo sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ambayo imefikia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumsifu Mtume kwa kusema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, na walio pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanashinda dhidi ya makafiri, wanawashinda makafiri kwa sababu ya kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Masahaba walikuwa wana sifa ya kuhurumiana na kupendana wenyewe kwa wenyewe, na sisi tukitaka kufanikiwa lazima tufuate nyayo zao waliopita kabla yetu, wallahi ladhim tutafanikiwa. Kwa hiyo insha Allah, mtendee wema Muislamu mwenzako, mtendee wema hususan ndugu yako, basi wallahi ladhim Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Kaa na watu kwa wema, hata kama sio Muislamu, watu wote wa dini zote kaa nao kwa wema. Hivyo ndivyo alivyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.